Mandala, shabiki wa Simba. Bana, kwanza tuanzie kwanza kwenye mechi ya leo, the way Young Africans walivyocheza. Umeona nini cha tofauti kwanza?
Mechi mimi sijaona bwana.
Ah bwana, kwa nini?
Nilikuja kuangalia mpira, nimelipa tiketi yangu hapa, nimefika getini, nimechanja, nimeingia, nimekaa kwenye viti pale naangalia mpira. Dakika za kwanza mpira hujaanza, wakaja wale mabouncer wa Yanga, wakanidirect moja kwa moja, wakaniface. Wakaniambia bwana njoo chini, kuna mtu anakuita, walikuwa wanne. Shuka chini pale, wakanitoa mlango wa nyuma huku, wakaniambia bwana hutakiwi kwa kwenye huu. Nikauliza kwa sababu gani? Sababu hawana. Nirudisheni hela yangu, hela yangu ameshindwa kurudisha. Kwa hiyo mimi nimetoka. Sasa hii kitu mara pili naisikia. Nilishasikia kwenye magrupu, kuna clip yangu inatembea kwenye magrupu yao. Sasa mimi kuna kitu nashangaa, sisi Simba na Yanga ni utani, ni watani, si ndio? Kuna watu kibao wa Yanga wanatutania sisi, kina Godi Yanga, kina Mwalimu Yanga wanatutania sisi kila siku. Hata siku moja, hata mara moja sisi hatuwezi kwa na sisi mawashikaji. Sisi washikaji jana tunashinda na kina Godi Yanga, tunaongea tunacheka. Nini mpira jamani? Simba na Yanga sisi watani, hata niongee nini ni utani. Kwa tunavyosema tunaoga tunaoga, mimi uchawi nitautoa wapi? Au unavyosema sisi tunatambika, mimi nitatoa wapi? Yaani kwa Yanga wanashindwa kufanya vitu, kuanza vitu vya kimsingi, wanaanza maneno yetu sisi mashabiki. Maana sisi ni mashabiki, tunaongea chochote. Mwalimu Yanga asemaje pale, wewe mimi ukishinda uje chukua milioni 10, bilioni hizi milioni 10, Mwalimu Yanga milioni 10 anaitoa wapi? Asemaje pale gorofa la kwangu utachukua, gorofa nalitoa wapi? Lakini ni mpira ushabiki. Hata kama mimi naongea mimi nabaki kwa shabiki, ni mtani wa Yanga. Mimi naweza kumtania Yanga chochote. Kitendo alichonifanyia leo kweli sijapendezwa nacho. Nimelipa 10,000 yangu, nakuja na chanja naingia natolewa nje nimwambia sitakiwi. Na tena kauli mbaya aliongea yule steward wao yule bouncer wao, kauli mbaya aliongea, alisema uongozi wa Yanga haukutaki wewe uangalie mechi za Yanga. Hiyo kwa ndio imeniuma. Kwa sababu gani? Mimi kwetu Mbeya nimekuja kwa timu yangu Prison. Haya sio mazoezi, ni mechi. Mechi mtoto ana haki, na ndio maana tiketi zinatangazwa. Nimekata tiketi, huwezi kunipangia jezi za kuvaa. Huwezi kunipangia mavazi, nchi ya amani. Huwezi kunipangia unavyotaka. Kina Godi Yanga wanakuja na jezi zao za Yanga hapa.
Na ulikuwa umekaa na watu gani pale ambapo kimeona
Nimekaa na washikaji, nimekaa na kina nani wale kina nani huyu mtu mzee Topolo, nimekaa na kina Mchome, nimekaa na washikaji wa Yanga tunacheka, wadada Yanga tumekaa hapa tunapiga story. Washikaji tena kwa mshikaji mmoja wa Yanga white white yule. Anachocheo sana, kanifuata kabisa. Ah, mwanangu unatupasua sana. Ila kanipongeza mwanangu, ila fresh. Hizi kazi ndio tunavyofanya hivi. Sawa tunaongea huko kwenye utani, lakini kuna muda anaelezi kazi. Washikaji wa Yanga hapo fair. Kwa nini sasa mabausa wa Yanga waje wanifanyie kitendo hiki? Kwa kweli sijapenda. Kama hii clip la Iskaria ataona nimefanywa mimi tukio. Nimelipa tiketi yangu hapa, nimeingia sasa hizi mpira hujaisha jamani. Nilipo hapa nafanya interview mpira hujaisha. Nimetolewa nje sijakata sekunde moja, nimwambia nirudisheni hela yangu, wameshinda kunirudishia hela yangu. Nimetolewa na mabausa ya Yanga. Muda wote mimi nipo nje huku mechi inaendelea. Sasa hizi mechi inaendelea. Nimelipa hii hapa tiketi. Naweza kusema labda nimeni na gushi hapa nimelipa, nipo nje mpira unaendelea kule. Kwa hiyo kitendo kilichofanywa sio kitendo kizuri. Je, kina Mchome tuwaone hapa, kina Godi Yanga tuwaone hapa wanakuja kwenye mechi zetu? Tunacheka nao, haujawahi kuona hata siku moja Godi Yanga anatolewa na wanaongea maneno ya hatari kabisa, lakini dakika mwisho ni utani. Simba na Yanga ni utani. Kwa nini tufanyie vitendo kama hivi?
Mandala, mpira mchezo wa kiungwana, umeuliza sababu ya kukutoa nje ya uwanja?
Nimeuliza sababu wao wamesema uongozi hutaki mimi niangalie mechi za Yanga.
Kwa nini uongozi hautaki wewe uangalie?
Shida sielewi, ila nishapata fununu na nishatumiwa clip na mtu kwamba kwenye grupu za Yanga kuna clip inatembea kwangu mimi. Kuna mzee kabisa nilimtag na mwenyewe nilipost na namba yake ninayo, na kwenye account yangu ya Instagram nilimwandika kwamba na maneno yanaandikwa chini anasema kwamba anataka tumloge huyu, tumloge, tumloge. Umefikia huku mpira sisi kina mwalimu Yanga wanataka waniroge, clip inatembea, clip inatembea.
Yaani wewe ndo unataka kumroga huyo. Wakuroge wewe.
Bahati nzuri simu yangu imezima, clip ipo inatembea na nilishaiposti.
Ina maana wao wanakuogopa wewe.
Eti ukiingia kwenye akaunti yangu Mandala wa Simba utaona clip nimeiposti na maneno na namba ya simu ya huyo mtu ipo juu. Huyu mtu tajeni majina yake, tunataka tumloge. Clip ipo.
Walichokufanyia ni kwamba wameshindwa sasa utani. Tafsiri ya utani haipo.
Haipo tena. Kwa hiyo utani hakuna, sasa hivi anaamua kufanya. Sasa kwa hiyo mimi nataka nijiulize, kwani mpira vita jamani? Eti mpira vita?
sio vipi?
Au Simba na Yanga sisi si watani? Tunakosea? Simba na Yanga sisi si watani? Hamna, kuna mtu anaitwa, kuna mtu kuna washikaji wangapi sisi tunaishi nao? Kama hawajui basi ya viongozi, kitu kama hawajui. Sisi tunaishi vizuri mtaani.
Familia huko.
Sisi familia leo tunataka kutoa msaada watoto yatima huko, Mashabiki wa Simba na Yanga na kina Kizinga leo tumeenda kutoa msaada watoto yatima. Sisi tunaishi familia. Mimi Kizinga anaongea maneno kibaki, mimi mshikaji wangu. Sisi mashikaji. Alafu sisi watoto, sisi umri wetu sisi huu ndio tunaujua ushabiki kuliko hawa wazee waliopita.
Sawa. Kwa hichi ambacho nakiona sasa, nini wito wako labda kwa watu wa soka, kwa sababu tumekuwa tumesikia hizi vurugu zinataka kuendelea, mashabiki wa timu fulani kutolewa uwanjani. Huyu unataka kusema nini sasa kwa wahusika?
Wito wangu kwanza kwa rais wa mpira Karia. Shabiki mimi wa Simba, nimekuja kwenye mechi ya Tanzania Prison na Young Africans. Nimekuja sichaguliwi kwa sababu hii ni mechi, sisi watu wa mipira mechi yote wanakuja. Nimekata tiketi yangu, nimetolewa kule na viongozi wa nani na mabausa wa Yanga. Kwanza naomba Rais Karia alifuatilie hili swala. Ahmed Ally, unaona msemaji wetu wa timu tunafanyiwa kitendo kibaya. Mimi mshabiki mwenzenu wa Simba, mimi tena shabiki naongea na najua kuongea sio kitu kibaya. Simba na Yanga sisi watani. Mangapi sana tutania na tuta si madunduka na tuta nini, wanakuja tunacheka utani. Kwa nini mimi wanitoe? Kilichoniuma nimelipa 10,000 yangu, kwa nini wanitoe? Nirudisheni 10,000 yangu basi.
Sawa bana. Hii itawafikia nadhani wahusika. Sawa, tuzungumzie sasa Young Africans leo wamepata ushindi na nyinyi jana pia mlipata ushindi. Mbio za ubingwa unazionaje?
Hawa wameshinda ushindi, mpira unaendelea sasa hivi hapo. Mpaka sasa hivi bao wameshinda bao ngapi?
4-0.
Nne ngapi?
0.
Nne, lakini KMC wamecheza. Sisi tumecheza wapi?
Kaitaba.
Kuna vitu viwili tofauti, kuna uwanja nyumbani afu kuna uwanja wapi? Alafu kiangalia mimi kule Stokagi nikienda maasilimia kubwa. Jana nimempiga bao ngapi?
Tano.
Bao 5, si ndio? Kwa hiyo mimi sishangai na akishinda goli 4 hapa. Sishangai.
Bado moja, bado moja.
Washinde sawa moja, washinde.
Sawa, ukiangalia sasa race za ubingwa na the way mzunguko wa kwanza unakwenda karibia kutamatika, unaonaje?
Lesi za ubingwa kiukweli mimi ninavyoona, yani kiutaalamu, maana hata sina mudi. Yaani nimekelekwa, yani na hasira hata kuongea tabidi niongee tu kimpira. Mbio za ubingwa Yanga si rahisi kumfikia Simba pointi, japo anaona moja pointi rahisi sana, kwa sababu Simba sioni mechi ya kumzuia Simba, kumsimamisha Simba sioni kwenye ligi mpaka sasa hivi. Ukiangalia Simba sasa hivi ushakula mboga ambayo haina chumvi, alafu kaja kwa chumvi. Kwa hiyo Simba sasa hivi kuna chumvi imewekwa. Kuna mtu jana anaitwa Mpanzu, ulimuona?
Nimemwona.
Chumvi ile imewekwa. Jana Simba kuna anapiga burudani, mpira wa starehe. Yaani unachezwa mpira unakunywa juisi inashuka. Inapigwa kule ile kitaalamu babu. Ile sio mathematical, triangular trade football. Triangular trade football. Yaani imepigwa biashara pembe tatu, ikapigwa, ilipigwa kuna moja ilipigwa pasi ikaenda juu ikarudi hivi ikarudi katikati hivi. Alafu uzuri wa Mpanzu, ujue mpira unawezekana kwa upo mguuni. Mpanzu mpira wako upo hadi mwilini.
Sawa. Princedube amefunguliwa, anaendelea kuweka magoli kambani. Vipi, unaionaje?
Dube kacheza mechi ngapi mpaka sasa hivi?
Ana sijajua kama 13.
Asilimia 89.9 mechi zote kacheza yeye, ana goli 4. Kitaalamu hamna striker.
Lakini kwenye minutes hapo nani Ateba alikuwa anaonekana na minutes nyingi, dakika nyingi za kucheza kuliko Dube.
Kitaalamu lakini hakuna. Ateba kaja hapa, Dube ashaanza kucheza ligi kuu, hauna kosea. Ateba anakuja, Dube ashaanza kucheza ligi kuu.
Mara mwisho takwimu zinasema Dube amecheza dakika 700, Ateba amecheza dakika 900 tangu NBC Premier League imeanza msimu huu.
Dakika zinahesabiwa vipi? Kwa sababu ninavyojua Dube kacheza mechi nyingi kuliko Ateba. Mimi ninachokijua, hauna kosea.
Dakika zinahesabu mpaka pale utakapokuwa umetoka.
Sawa. Dube kacheza mechi nyingi kuliko Ateba. Dube mechi karibia 10 na ngapi anacheza?
Kama 13 hivi.
13. Dube kacheza, Ateba kacheza mechi ngapi?
Almost 9 10.
Ah, difference. Tunakuja hapo kwenye mahesabu ya difference. Mathematics of difference football. Tunakuja kitaalamu.
Usipige kamba.
Ah, kitaalamu sasa hapo. Unajumlisha mechi alizocheza Ateba mechi 10. Unajumlisha mechi za Dube, alafu unagawa kwa magoli. Ateba ana goli ngapi?
Ana goli 5.
Dube goli ngapi?
Goli 4 na assist kai.
Mechi kacheza ngapi?
Kama 13 hivi.
Si ndio? Kwa hapo kuna high difference kitaalamu. Huyo Ateba namzungumzia, ila kuna mtu anaitwa Chazi.
Awa.
Ana goli ngapi? Huyo Ateba. Unajua utofauti wa Simba na Yanga, Simba kuna mtu ana goli 6, Simba kuna mtu ana goli 5, Simba kuna mtu ana goli 4. Yanga ukimtoa Dube mwenye goli 4, anafuata na goli 3 beki. Anafuata na goli 1, 2, 1.
Sikiliza.
Nani anafuata?
Anayefuata Mzize na goli 3.
Mzize nao ana 3. Basi sio anaofuata hao wote wameoana.
Pacome ana 3.
Wameoana hawafuati.
Sawa, tumalize na ila hapa sasa.
3-3. Utatu.
Baada ya raundi ya kwanza kuisha hii, unaonaje sasa ubingwa race itakuwaje? Prediction yako kuanzia top 3 ile unaionaje?
Yaani ubingwa Simba anachukua ubingwa.
Tabiri.
No doubt, yani hamna mtu wa kumzuia Simba kuchukua ubingwa wa msimu. Kwanza kwa quality ya kikosi chake kuanzia nje ya uwanja hadi ndani, kwa hadi sisi mashabiki mpaka wamepata pressure na tutoa sisi majukwani tayari. Hii ni pressure. Cha pili, Yanga igombee nafasi ya pili na Azam na anaweza akaipata kiurahisi.
Ya tatu.
Ya tatu anaweza akachukua hata huyo nani anaofuatia. Azam anaweza nafasi ya tatu au Singida, lakini wa pili atakuwa Yanga kwa sababu Azam ashaonyesha nini? Udhaifu. Kumbuka mimi na tawi langu Tabora. Mimi ndo nalotumia tawi langu lile. Na mtuma tu raundi ya pili nisimamishie Yanga, nisimamishie Azam. Basi imeisha.